Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu, wiki iliyopita kwanza, yaani kabla ya mwaka huu mwanangu alikuwa anaumwa, nilipigiwa simu. Mwanangu anaumwa sana, nikaambiwa anatapika. Amina.
Amen.
Amina. Nilipopigiwa simu ile nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, wewe umesema unalituma neno lako na unawatoa kwenye maangamizo yao.
Amen.
Nikamwombea mwanangu, baadaye mama akapiga tena simu. Mwanao anaumwa huko vipi? Ah, nikamwambia mama, mimi nimemwamini Mungu. Amina.
Amen.
Basi akasema lakini bwana sisi tutaka twende hospitali." Nikasema "Wewe kama unaenda nenda, ila mimi kwa imani yangu nimemuombea." Amina.
Amen.
Kweli nikakaa baadaye mimi akaniambia, "Oh, kaka amekuja amesema tusiende kununua dawa, twende tukamchukulia dawa tu, tusiende kuchukua dawa mpaka tukampime." Amina.
Amen.
Lakini saa hizi jua limeisha, ngoja tufanyaje, tulale, kesho kama ataamka hivi hivyo tutafanyaje? Tutaenda hospitali.
Amen.
Nikasema mimi namwamini Mungu. Jioni ya leo atanipigia na nitaongea naye, maana alikuwa hawezi kula, yani anasema hivi, si unajua tena simu lazima, maana mimi sikumuona. Basi jioni bila saa moja moja akanipigia simu. Halo, mwana hapa anadai chakula kinamsongea ugali, nataka nikamwambia naomba simu niongee naye. Amina.
Amen.
Basi nikaongea naye nikamwambia vipi unaendelea? Sasa mama, nimetapika leo mpaka nilikuwa naishiwa nguvu. Nikamwambia Mungu amekuponya, si nikufundisha jinsi ya kuomba. Mama, umenifundisha na mimi nimepona, na mimi nimesema pepo toka, pepo toka katika jina la Yesu. Nikamwambia basi wewe hivyo hivyo mwanangu, amina.
Amen.
Amina. Ndio kusema kweli na mimi uniombee niwe naomba kama wewe. Amina.
Amen.
Amina. Iko kitu cha kwanza kumshukuru Mungu, lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu ya mwanangu Brian tarehe 30 alifika mwaka mmoja. Amina.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu pia amenilinda kuanzia 2025, ametulinda mimi na familia yangu mpaka kufika leo hii. Hakika ni neema yake. Amina.
Amen.
Sio kwa nguvu zetu. Amina.
Amen.
Amina. Asante.